Butter katika resipi hii, na ni vizuri moto uwe wa chini kabisa. Kisha nitaongeza kitunguu thomu hiki, kisha nitaongeza pilipili ya kusaga na sikuichambuliza hapo awali, nusu kijiko. Nitaongeza chumvi nusu kijiko vile vile. Kisha hapa ndo tutaongeza kamba wetu, na ukiangalia vizuri utaona kuwa kamba wangu ni mchanganyiko wakubwa na wadogo. Kwa hivyo kuna vitu vingi sijafanya kama vile kukata miguu na kadhalika, lakini inategemea ikiwa labda unataka kufanya vile unaweza kufanya pia. Unaweza kata zile kamba kamba hizi watu huzikata, kuna watu hukata miguu na kuna wengine hutoa mpaka vichwa kabisa kabisa. Kwa hivyo nitazikoroga hivi kidogo. Nitaongeza vijiko viwili vya maji ya limau fresh ama vitatu, kisha tutawachanganya vizuri na tuweke moto wa chini kabisa kabisa. Mnapoona kamba wetu wako tayari almost. Kwa hivyo nitaongeza piece moja ya butter, kisha nitaongeza na maji ya limau, kisha tutachanganya. Kamba wetu wako tayari mnavyoona. Kitu kimoja ambacho nilisahau kusema hapo awali ni kuwa kamba mara nyingi wanavutia nzi wengi sana. Kwa hivyo ikiwa unapika unaweza kutatizika sana na nzi, japokuwa mimi sijapata changamoto hizo vile, lakini huwa wanavutia sana.